Bwana Afande, hapa ndo kwa Mzee Mbega. Huyu bwana mie namdai 500,000 na hataki kunilipa pesa zangu. Kwa hiyo kamateni kesi tukazungumzie huko mahakamani.
Mzee, hamna shida, hiyo mimi ndo kazi yangu. Ngoja nikamate haraka haraka mtu wako.
Tena mtu mwenyewe si yule, kamata yule fedhuli, mwizi wa pesa zangu yule.
Mzee, usitoe macho, nyosha mikono yako juu, upo chini ya ulinzi. Wala hamna shida ya kutumia nguvu askari. Mie huko mahakamani naenda mwenyewe, maana mie nina uhakika huyu mzee handai pesa mie hata senti 5.
Yaani we Mzee Mbega ndo anasema mie sikudai pesa. Sasa subiri, twenda kuzungumzia huko mahakamani, wala tusiandikie mate.
Haya Mzee Mbega, mguu wako mguu wangu, twende mahakamani.
Yaani Mzee Mbega, lazima nikupoteze safari hii. Kama nitashindwa kukufunga basi nitakuroga. Hiyo 500,000 itakupunza.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Beni, mi natoka, nina kikao kwa ofisini, ila nitarudi baadaye mapema tu.
Okay, sawa bebi, kuwa makini.
Uwe makini wewe, sio mimi, kwa sababu hapa ndani saizi kuna dada wa kazi. Sitaki mazoea naye, sitaki kabisa. Ole wako uanze kumchezea chezea huyu dada. Halafu hamna kukaa kifua wazi hapa sebuleni. Unakaa kifua wazi unamwonyesha nani ile kifua lako hilo?
Suzana, mi mwenyewe unajua nimekuhifadhi tu kwa sababu umenambia unaenda kwenye kikao ofisini. Kwenye kikao ndo unaenda na kisingeli hicho kipensi kidogo kidogo namna hiyo, mapaja nje nje na miguu yako hiyo mieusi kama miti ya dawa.
Beni, don't disturb my mind please. Nakwambia mimi naenda kwenye kikao wala si vingine, na sitaki unifokee, usitaki unipangie cha kuvaa. Mimi ndo kama mama wa hii nyumba na ndo baba wa hii nyumba. Mimi si nimekuoa wewe, mimi ndo natakiwa nikupangie wewe kila kitu unachokifanya na sio wewe kunipangia mimi. Upo?
Hapana, vitu vingine lazima niwe muwazi. Unanionea Suzana.
Naomba usinipande kichwani Beni, naomba usinipande kichwani kabisa, na midevu yako hiyo kama stiliwaya. Nitakufukuza hapa nyumbani. Tena jiandae, naweza nikakufukuza muda wowote hapa nyumbani. Makubwa, kumbe huyo dada ndo anafoka hivi tena, anamfokea mume wake kabisa, yaani anamfokea kama mtoto mdogo hivi. Mimi kibibi nitatoboa kweli hapa? Naomba usinipangie cha kufanya Beni. Kwa heri.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here.
Leo nilikumisi sana mwana harusi. Mi mwenyewe nilikumisi sana baba, tena sana. Alafu pia pole na kazi. Asante sana mwana harusi, binti mrembo. Alafu leo kuna kitu nataka nikwambie, kwa hiyo nenda kaoge ule kwanza, alafu nitakwambia. Sawa, mie najua huna gabaya mwana harusi.
I wish we were bold to just fly away.
We kibenteni wangu, jana ulileta mwanamke hapa, maana kuna dada amenikera leo, amekuja hapa anauliza Baba Abduli, Baba Abduli, alimanusura ni mchape makofi. Usinitolee macho au hujaelewa swali. Nimekuuliza jana ulileta mwanamke hapa?
Hapana mke wangu, huyo atakuwa amekosea nyumba huyo, mimi simjui.
We jishaue tu na madanga yako, nitakuja kumkata mtu miguu hapa na kesi itakuwa ya kwako.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here.
Sasa mzee, kabla hatujaenda mahakamani, hapa kituo cha polisi tunakupa nafasi ya mwisho ya kulipa pesa za watu kabla hatujakupeleka mbele ya safari. Si ndio hivyo mzee Zumbe? Kama ana uwezo wa kulipa hizo pesa zako sasa hivi hapa, alipe ili kesi ishie hapa hapa. Hey, mie ninachotaka nilipwe pesa yangu, tena nilipwe na fidia kwa sababu imekaa siku nyingi sana kwake huyu bwana.
Mimi nawaambiaje, huyu bwana mie handai pesa, handai hata shilingi 5. Kwa hiyo nipelekeni, tuko mbele ya safari.
Unyama huo.